Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo anatutendea katika maisha yetu. Tunashukuru Mungu hata kwenye baraka ya mvua hapa Nairobi. Na tunaendelea kuombea nchi yetu, tunaendelea kuombea watu wengi ambao wameomba tuwaombee. Tunaomba Mungu akakutane na mahitaji yao ya kila siku. Pia kwa njia ya kipekee tunaendelea na siku zetu 21 za maombi, kufunga na kusali. Najua Mungu anatenda, Mungu atatenda, na tutaendelea kuona kukutana na mambo mengi kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuzidi kuomba na tuzidi kumtumainia na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Danieli sura ni ya 13. Tasoma kuanzia mstari wa 50 hadi 59. Basi haraka haraka watu wakarudi nyumbani kwa Yoakimu. Wazee wakamwambia Danieli, haya kijana, njoo uketi karibu nasi, utuambie hayo unayojua. Wewe ni kijana bado, lakini Mungu amekujalia hekima. Danieli akawaambia, watenganisheni hao waamuzi wawili, nami nitawahoji mmoja mmoja. Walipotenganishwa, Danieli akamuita mmoja wao, akamwambia, wewe ni mzee lakini mwovu. Sasa utalipa kutokana na dhambi zako zote ulizotenda hapo awali. Wewe ulihukumu bila kutumia haki. Asiye na hatia ukampatiliza na mwovu ukamwachilia. Ingawa Bwana alisema, mtu asiye na hatia na mwenye haki usimuue. Haya basi, kama kweli ulimuona waziwazi, hebu niambie, walikuwa chini ya mti gani? Mzee huyo akajibu, chini ya msandarusi. Hapo Danieli akasema, barabara, umejitia kitanzi kwa moyo wako mwenyewe. Sasa hivi malaika wa Mungu amekwisha pewa amri ya kukukata vipande viwili. Kisha Danieli akamtoa huyo mzee, akaagiza yule mzee mwingine aletwe. Alipofika, Danieli akamuuliza, wewe ni mzawa wa Kanaani na si mzawa wa Yuda. Uzuri umekuhadaa mzee, tamaa za mwili zimeupotosha moyo wako. Binti za Israeli wamekuwa wakitembea nawe kwa kuwa walikuogopa, lakini huyu binti wa Yuda hakukubaliana na uovu wako. Haya basi, hebu niambie, walikuwa chini ya mti gani ulipowaona wakifanya mapenzi? Naye akajibu, chini ya mwaloni. Danieli akasema, barabara, nawe pia umejitia kitanzi kwa uongo wako mwenyewe. Malaika wa Mungu anakungoja mwenye upanga na atakukata vipande viwili, nyote wawili mtaangamizwa. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, mada yetu ya leo ni niambie, walikuwa chini ya mti gani? Tuambie, walikuwa chini ya mti gani? Tumsifu Yesu Kristo.
Unaposoma stori ya Susana, unaona jinsi mtu asiye na hatia anahukumiwa, anadhulumiwa, anafanyiwa vitu vibaya kwa sababu amesimama kwa ukweli. Kwa sababu amesimama nini? Kwa ukweli. Watu wakizuiliwa, wakishindwa kujishibisha tamaa zao za kimwili za maisha, na waone kwamba wewe ni kizuizi, watatafuta mbinu ya kukusingizia mambo ili waweze kukuondoa. Hawa vijana wawili walimtamani Susana kimwili, lakini Susana ambaye alikuwa mama wa sala, hofu ya Mungu, ameshika sheria yake Mwenyezi Mungu na ameamua kuishi maisha matakatifu, alikataa. Alikataa kuwatekelezea yale ambayo walikuwa wanataka. Hata ukisoma neno lake Mwenyezi Mungu utasikia Susana akisema walipomdanganyia, walipo stage ili aonekane kwamba ako na hatia, wamempata, alikuwa amebaki bustani peke yake, wakamwambia alale nao au watasema walimpata na mtu. Susana akakataa, akasema hivi. Susana alipiga kite akasema, nimebanwa kila upande, nikifanya mnalotaka nitauawa, nikikataa sitaweza kuokoka mikononi mwenu, lakini afadhali mniue kuliko kufanya dhambi mbele ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Huu ni msimamo mkubwa sana, msimamo wa Kikristo, msimamo ambao mimi na wewe inatakana tufanye. Ni heri watu watuue, lakini tusimkosee nani? Mungu. Kwa sababu pande zote unamkosea Mungu, pande zote haumtukuzi Mungu ukikubaliana na maneno yao. Mara nyingi tunakuwa kwa hali kama hiyo, alafu unaona watu wanaamua, anasema sasa ningefanyaje Father? Hakuna cha sasa ningefanyaje hapa. Simama kwenye mafundisho ya kanisa, simama kwenye ukweli wake Mwenyezi Mungu, simama na vile neno la Mungu linakufundisha. Unaposimama na vile neno la Mungu linakufundisha, basi mambo mengine yataenda vizuri. Basi njia zako Mungu mwenyewe atakufungulia. Basi utashangaa vitu ambavyo Mungu atakufanyia katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Ni afadhali mniue, najua nimebanwa mbele na nyuma, upande wote. Ujue watu wanaokutafuta wanahakikisha kwamba wamekubana, wamekuweka namba 18, wamekubana kabisa. Hauna jinsi unavyoweza kutoka, hauna jinsi unavyoweza kujikwamua. Wanafanya maisha yako ikuwe magumu, au wanakuweka kwa hali ambayo ni ngumu na ni ngumu kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakuweka kwa hali ambayo ni ngumu na ni ngumu kabisa, ngumu kabisa. Kwa vile Susana alisimama na msimamo wake, hawa wazee walipiga kelele nini na nini, ikapatikana kwamba ili ionekane kwamba Susana alikuwa na hatia, na ikabidi Kesi itengenezwe. Kesi ikatengenezwa, ikawa Susana afikishwe kwenye mahakama. Na kwa haya mahakama, hawa wazee ndio wao wanaenda kufanya nini? Kuamua. Tumsifu Yesu Kristo. Umaijipata kwenye hali unatendewa mambo ambayo sio ya haki, unanyimwa haki, na unaposhtakiwa ama kesi yako inasuluhishwa na watu ambao kesi yako inatakana isikilizwe au itatuliwe au ishauriwe na watu ambao wanakupiga vita. Kwa hali kama hiyo, hakuna vile utatarajia kushinda. Kwa hali kama hiyo, hakuna vile utatarajia nini? Kupata ushindi, kwa sababu tayari hawa watu wako na interest, tayari wameamua kukumaliza. Mara nyingi tunakuwa kwa hali kama hiyo, tunadhulumiwa, tunafanyiwa vitu vibaya, lakini hata watu ambao nitakana tuwaulize watusaidie ndio wale ambao wako kibao cha mbele kutudhulumu kwenye taasisi zetu, mahali petu pa kazi, mahali pengi ambapo tunatembea. Unapata wale ambao inatakikana watutetee kupata haki ndio wale ambao wako katika mstari wa mbele kung'ang'ana kwamba tusipate haki. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumesimama kwa nini? Kwa haki. Tumesimama kwa haki. Unaposimama kwa haki, unaposimama kwa haki, kwa ukweli, kwa upande wa Mungu, kuwa tayari kupigwa vita sana, kuwa tayari kudhulumiwa. Watu wanapoona kwamba umewazuia kile ambacho wangepata, umesimama mbele kuzuia kule ambako wamekula pesa, kule ambapo wanafanya nini, wakiona unaenda kuchukua tena nafasi za kwao, lazima wainuke wakupige vita. Sasa Susana alifikishwa kwenye koti na wakaamua, wakahakikisha kwamba ana makosa. Na kitambo ushahidi wa watu wawili watosha kukumaliza. Kwa hivyo hawa wazee walikuwa wawili, kwa hivyo tayari ushahidi umekamilika. Wakaamua Susana akauawe. Tumsifu Yesu Kristo. Usikate tamaa. Usikate nini? Tamaa. Mungu wetu ni Mungu hata wa the last minute, dakika ya mwisho anaweza fanya kitu. Dakika ya mwisho anaweza badilisha kitu. Dakika ya mwisho anaweza akafanya jambo fulani. Anaweza akafanya jambo fulani. Neno la Mungu linasema walipokuwa wanampeleka Susana kuuawa, lakini Susana akalia kwa sauti kubwa, E Mungu wa milele, wewe waona yaliyofichika, wajua kila kitu hata kabla hakijatukia. Wewe wajua kwamba wazee hawa wananishuhudia uongo. Mimi sasa nitauawa, lakini sikufanya hata mojawapo ya mambo wanayonisingizia. Tumsifu Yesu Kristo. Suzana aliendelea kumlilia Mwenyezi Mungu. Wakati unadhulumiwa, wakati watu wanainuka kukutesa, wakati watu wanainuka kukufanyia vitu vibaya, endelea kumlilia Mwenyezi Mungu. Endelea kumlilia Mwenyezi Mungu. Usikate tamaa. Usiseme inakaa imeisha, washaamua. Hakuna cha washaamua. Endelea kumlilia Mwenyezi Mungu. Endelea kumlilia nani? Mwenyezi Mungu. Unapomlilia Mwenyezi Mungu, naye atakupigania. Kwa hivyo, wana Padre Pio, wakati tunaona tumesukumwa na maisha, wakati tunaona tumesukumwa na watu wametusukuma kwenye ukuta kwamba tumefika mwisho, hakuna cha kufika mwisho. Endelea kumlilia Mwenyezi Mungu, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu na ukweli utajidhihirika. Ukweli utajitokeza. Bwana akakisikia kilio cha Suzana. Naomba Mungu akasikia kilio chako mwana Padre Pio. Umenyimwa haki kotini, umenyimwa haki sijui wapi, umenyimwa haki sijui wapi, watu wamekudhulumu, uko kwenye safari ya kwenda kuuawa. Naomba Mungu akasikie kilio chako na akaingilie kati. Bwana akakisikia kilio cha Suzana. Basi alipokuwa anachukuliwa kwenda kuuawa, Roho ya Mungu ikamchochea kijana mmoja aitwaye Danieli, akapiga kelele kwa sauti kubwa, mimi sihusiki na kifo cha mwanamke huyu. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi hata wakati watu wanatupangia mambo mabaya, wakati watu wanatupangia vitu vichafu, wakati watu wanatufikiria vitu vibaya, Mungu atainua wakina Danieli, watu ambao watasema mimi sitahusika kwenye kutesa huyu, kwenye kufanyia huyu mwana Padre Pio mambo mabaya, mimi sihusiki, mimi nimejitoa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atainua watu kama hao ambao watajitoa, watasema mimi hakika sitasimama kufanyia huyu mtu mabaya, huyu mwana Padre Pio, mimi sihusiki, nimejitenga, kwa sababu mwanga wa Kristo umeanza kuonekana kupitia kwa huyu mtu. Watu watajua kwamba hii ilikuwa dhuluma, hii ilikuwa tu mambo ya uongo, hii ilikuwa tu mambo ya kumfanya aonekane ni mtu mubaya. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wakashtuka, huyu kijana anasema nini? Koti ishaamua, lakini huyu kijana anasema turudi, kuna nini? Bila nini? Anawakumbusha kuna uchunguzi ili tuweze kupata ukweli. Sasa walipofanya hivyo kwenye basi haraka haraka, watu wakarudi nyumbani kwa Yoakimu. Wazee wakamwita Danieli, njoo uketi karibu nasi utuambie hayo unayojua. Wewe ni kijana bado, lakini Mungu amekujalia hekima. Watu watatambua kwamba wewe uko na hekima. Danieli akamwambia, watenganisheni hao waamuzi wawili. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati mwingine watu wanaotufanyia mabaya inabidi tuwatenganishe ili tuweze kujua ukweli, kwa sababu wakiwa pamoja wataongea lugha moja, watafanyia mambo yao pamoja, kila kitu itaenda pamoja na hatutawaweza. Tuwatenganishe. Kwa sababu ni uongo, hakuna vile wataendeleza uongo, Hakuna vile watajua kwamba huyu amesema hii, huyu amesema hii, tuwatenganishe. Tumsifu Yesu Kristo. Na ni swali moja tu ambalo lilileta ukweli. Walipotenganishwa, wakaletwa mmoja. Wa kwanza alipoingia, waliulizwa ile, niambie, walikuwa chini ya mti gani? Walikuwa chini ya mti gani? Tumsifu Yesu Kristo. Ujue watu wanapokusingizia kesi, naomba swali kama hili likainuke, swali la kutenganisha uongo na ukweli. Wana Padre Pio, tunahitaji maswali kama haya, maswali ambayo itaonyesha ukweli wetu, maswali ambayo itaonyesha kwamba kweli hatujahusika, maswali ambayo itamwaibisha shetani. Haya ni maswali ambayo inaongozwa na Roho Mtakatifu. Hawakujua kwa akili zao kwamba mtu anaweza wauliza kitu kama hii. Akili zao hazikuwaambia kwamba kuna uwezekano wa wao kuuliza swali kama hili kwamba ni chini ya mti gani. Naomba unapodhulumiwa, unapofanyiwa vitu vibaya, Mungu akainua watu watakaouliza swali ambalo litatenganisha uongo na ukweli. Amina, tenganisha uongo na ukweli. Tusipofanya hivyo, tutaendelea tu kuumia bila kuwa na makosa, bila kuwa na hatia. Tutaendelea kuumia bila kuwa na nini? Na hatia. Sasa alimuuliza, basi niambie, kama kweli ulimuona, walikuwa chini ya mti gani? Mambo ambayo wamekusingizia wewe, vitu ambavyo wamekutanganyia wewe, tunauliza, je, alikuwa chini ya mti gani? Tunaomba maswali kama haya, maswali ya kutenganisha uongo na ukweli. Kumbuka hata Kristo alipokuwa anasulubiwa pale msalabani, maswali yaliulizwa, amefanya nini? Hata mwenyewe aliuliza, mnanipiga, mbona unanipiga, nimekosa nini? Mbona unanipiga, nimekosa nini? Nimekosa nini? Mbona unanipiga? Sasa tunahitaji maswali kama haya. Ni maswali kama haya, ni maswali ambayo inaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo lazima tuwe na ukaribu na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo huyu akajibu, kwa sababu ni uongo, yeye akasema tu mtu yoyote. Akasema malaika wanangoja wakukate vipande vingapi? Viwili. Watu wanaotushuhudia uongo, watu wanaosimama na uongo dhidi yetu ili tuteseke, ili tuumie. Akasema muite tena wa pili. Akaitwa, akaulizwa, walikuwa chini ya mti gani? Kama ni ukweli angasema mti huo huo, lakini kwa sababu ni uongo na ujui mwenzake amesema nini, walikuwa wametenganishwa, akasema tu mti wa uongo. Hata wangewauliza ni mahali wapi mliwapata, hata wangesema mahali tofauti. Tunaomba swali la kutofautisha ukweli na uongo liulizwe kila wakati tunapokuwa kwenye hali kama hii. Na anasema kwamba maswali kama haya yanakuja kwa sababu ya muunganiko mzuri na Roho Mtakatifu, na pia kwa sababu ya wewe kusali. Suzana kama hangemlilia Mungu, Roho wa Mungu angeinukia ndani ya Danieli. Kwa hivyo tuwe watu wa kuwa karibu na nani? Na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuwe watu wa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Baadaye hao vijana waliuawa wote, vipande vipande, waliuawa, na Suzana akawa huru. Suzana akawa huru. Usikubali kwenda tu kuhukumiwa bure. Najua kwamba wanaotaka kutuhukumu, wale ambao inafaa watuhukumu ni wale ambao wako na interest, wako na haja. Kama ni nafasi, wako na haja na hizo nafasi. Kuna kitu wanaenda kupokea hapa ndani, ama kuna kitu kilikuwa kimezuiliwa, sasa wameamua kutuharibu kabisa. Uwepo wetu unawazuia, au msimamo wetu unawazuia kufanya mambo yao machafu. Kwa vile msimamo wetu unawazuia, wanaamua kufanya vitu vibaya ili kukuharibia, ili kukuchafulia. Wanaamua hivyo. Lakini kwa sababu sisi tumeamua, hata tubanwe mbele na nyuma, upande zote tukibanwa, hatutakubali kumkosea Mwenyezi Mungu. Ni heri watuue, hata wakituua bado tutakuwa tumeunganika na Mwenyezi. Wataua tu mwili. Kuna watu wanatutesa, lakini wanatutesa tu mwili, hawafikii roho. Watu watakudhulumu, watakufanyia vitu vibaya, watakusingizia mambo, lakini hii yote inaguza tu mwili, haifikii nini? Roho. Haifikii roho. Inaguza tu nini? Mwili. Inaguza tu mwili. Kwa hivyo hata vile neno la Mungu wanasema tusiogope watu ambao wanatesa tu mwili na hawana mamlaka ya kufanya kitu kibaya katika moyo. Hawezi fikia moyo. Na moyo ndio unaunganika na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu moyo ndio unaunganika na Mwenyezi Mungu, hata watu wakiinuka na vitu za kutesa mwili, wakiinuka na vitu za kufanyia katika mwili, kukudhulumu kwa njia moja nyingine, kusumbua mwili wako, hawatakuweza. Amina, hawatakuweza. Wewe endelea kumtumainia Mungu, wewe endelea kusali, endelea kuweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Unaposali na kuweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, utashangaa mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kukutendea. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anaenda kukutendea mambo nini? Makubwa. Mungu anaenda kutendea mambo makubwa. Kwa hivyo ni imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, na pia kuomba Mungu akainua wakina Danieli ambao watauliza swali la kutenganisha uongo na ukweli, kwa sababu watu wengi tunateswa, tunadhulumiwa kwa sababu ya ripoti ya uongo ambayo imepeanwa kwenye watu, na pia watu kwenye pengine ni viongozi, kwenye wakubwa wetu katika kampuni zetu nini na nini, wanapewa ripoti ya uongo, au pia hao wenyewe wako na interest na kitu fulani ndani yetu au ndani ya hapa mahali. Kwa hivyo watahakikisha kwamba wamekuzima, watahakikisha kwamba wamekumaliza. Mtuombe tu Mungu. Mungu ndiye anaenda kututetea. Kama sio Mungu hatutaweza. Tena watu tunawatenganisha, tunawatenganishaje? Sali, sambaratisha vikao za maadui wako, sambaratisha meeting zao, hata wakipigana simu izikuwe mteja, watenganishe kabisa. Unawatenganisha kwa njia ya nini? Ya maombi. Usiwape nafasi maadui zako kukaa pamoja, watakumaliza, watakupangia mambo ambayo ni mabaya, kwa sababu ajenda yao kuu ni kukuzima, ni kukumaliza wewe. Kwa hivyo ukisimama na sala, ukisimama na maombi na useme ninawatenganisha, yani itakuwa vizuri. Separate them, watenganisha kabisa, ukitumia nguvu za nini? Za maombi. Kwa hivyo siku ya leo tuombe hili swali likaulizwe maadui zetu ili ukweli ukajulikane, kwa sababu unaenda kuuawa tu bure, hauna hatia. Lakini tena usimame imara na uzidi kumtumainia Mungu. Ukisimama imara na ukimtumainia Mungu, Mungu mwenyewe atakutetea, Mungu mwenyewe atakupigania katika maisha yako ya kila siku, na hata atakuokoa kutoka kwenye hukumu ya kifo ambayo iko juu yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha na damu takatifu Yesu Kristo juu ya maisha yetu. Naitisha nguvu za uponyaji wake Mwenyezi Mungu juu yetu. Mungu, siku ya leo tunaposimama na historia ya Suzana, tunaona jinsi alivyosimama kwenye ukweli, jinsi alivyosema ni heri afe badala ya kuishi na kukosea wewe. Mungu, haya ndio maamuzi tunachukua sisi kama wana Padre Pio. Na tunapofanya hivyo, tunaomba neema ya kutosha kutoka kwako. Sio maamuzi rahisi, ni maamuzi magumu. Tunaomba neema ya kutosha kutoka kwako. Mungu, ukatufungulie njia. Watu wengi wanainuka, maadui ni wengi, wanainuka, wanatuwekelea uongo. Wanapeana ripoti za uongo kwenye wakubwa wetu ili wafaidike, ili tuondolewe, ili tuzimwe, ili tuuawe, ili nao wabaki wakifurahia maisha. Tunaanza kucancel hizo vitu, tunaanza kucancel hizo vitu. Mahali popote ambapo maadui zetu, wale ambao wameshajitangaza kuwa maadui zetu, kule ambako wanakutana, tunasambaratisha vikao zao, tunasambaratisha ajenda zao, tunawatenganisha kabisa, wasije wakakaa pamoja hata kidogo. Mungu, hata ile hukumu ambayo imetolewa juu yetu wana Padre Pio ya kutumaliza, tunaikataa katika jina takatifu la Kristo. Tunakulilia wewe Mwenyezi Mungu. Tunapokulilia Mungu, naomba ukatende. Tunapokulilia Mungu, naomba ukasimame na sisi. Tunapokulilia Mungu, naomba ukatuimarisha katika maisha. Tunapokulilia Mungu, naomba ukatufungulie njia. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kuonekana, mambo makubwa ya kimungu yaendelee kutendeka. Mungu, naomba ukatende na ukatende kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Mungu, kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, naomba ukainue wakina Danieli ambao wanaenda kututetea, ambao wanaenda kuuliza swali litakalotenganisha uongo na ukweli, ili ulimwengu ukajue kwamba hatujafanya yale ambayo umetutanganyia, hatujatenda yale ambayo umetuwekea. Ni kwa sifa na utukufu wako, ili pia tusije tukauawa. Wanaotupiga vita, wale ambao ni maadui zetu, wale ambao wanakuwa wanatusingizia mambo, nao wakakutana na hicho kifo. Kila ambacho walitutakia kinarudi kwao katika jina takatifu la Kristo. Naendelea kuachilia nguvu za uponyaji, naendelea kuachilia uponyaji, naendelea kuachilia mambo makubwa ya Mwenyezi Mungu juu ya maisha ya nyinyi wote wana Padre Pio. Mungu tu awalinde na Mungu tu awakinge na mabaya ya shetani. Pokeeni baraka na pokeeni mazuri mengi kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Aendelee kutuombea na aendelee kutuombea na kutuombea kabisa. Tunaomba hili swali likaulizwe likatenganisha uongo na ukweli. Tumesingiziwa vitu vingi, lakini tunaamini yote yanaenda kuisha. Mama Bikira Maria, tuombee na tuombee ulinzi na tuombee baraka na tuombee tusihukumiwe tu kiila, watu wasitusingizie mambo. Ushindi wake Mwenyezi Mungu uendelee kuonekana kwetu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kuwalinda na kuwakinga na mabaya yote ya shetani. Baraka ziingie, uponyaji uingie na mpate mema kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Vile tunamtumainia Mungu na tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, najua kwamba Mungu anaenda kutenda na atatenda kwa kiwango kikubwa sana. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki. Tuendelee kukaa pamoja, tuendelee kusali na tuendelee kumtumainia Mungu. Ni Father Aga, nawapenda. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.